Twende, twende.
Tunapoingia katika makao ya watoto wanaokabiliwa na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo na kifafa ya St Joseph's the Worker, tunapata watoto hawa wakiendelea na mazoezi yao ya kila siku. Makao haya yalianzishwa mwaka 2007 wakiwa na watoto 10, japo miaka 10 baadaye yana watoto wapatao 60. Kwa mjibu wa mtawa Josephat Lihabi, kufunguliwa kwa makao haya ulitokana na utafiti uliofanywa katika eneo bunge la Malava na viunga vyake na uliobaini idadi kubwa ya watoto hawa, japo la kusikitisha ni kwamba wakazi hawa hawakitumii.
Kabla tuanzishe shule tulifanya survey, tukajua tuko na watoto fulani namba fulani kwa hii community, but majority come from very far. So ningependa kama community nge utilize, tulianzisha hii shule kwa sababu ya watoto around, na sasa we are serving children from far.
Kulingana na daktari anayewashughulikia watoto hawa Duncan Wanjala, chanzo cha ugonjwa wa kupooza kwa ubongo hutokana na sababu kadha, ikiwemo mama kutumia dawa za kulevya ama mihadarati akiwa mjamzito.
Condition yenye iko hapa sana sana ni cerebral palsy. Cerebral palsy ni ile ugonjwa yenye wanga ina affect akili, ile part of the brain that initiates all the movement of the body. Sasa ikikuwa affected, unapata the movement ya mwili yote inakuwa pia affected. Sasa kama mama ako pregnant, anatumia hizi mihadarati like she smokes, anakunywa labda bangi. Unajua what you take is what the child will be taking. Sasa hiyo unaona akisha tumia hizo mihadarati, obviously kutakuwa na absorption na hizo nini zitaingia kwa damu na mtoto atakuwa na absorb through your placenta, na hiyo itainterfere na brain development ya mtoto baada angali kwa tumbo.
Kucheleweshwa kujifungua kwa mama mjamzito,
Alafu ile wakati wa kuzaliwa labda labor ikuwe prolonged. Na sana sana saa zingine wanga inakosiwa na manurses, huwezi ukajua, kwa sababu nurse anajua labda huyu mama ako kwa labor na yeye anamwacha hapa, anaenda mahali kwingine, anakuja mama anauma, ameumwa sana sana kabisa. Unapata mtoto alikuwa anataka kutoka lakini hajatoka. Hiyo labor imekuwa prolonged, mtoto ameshindwa kupumua kabisa. Na mtoto akishindwa kupumua, unaona hiyo hewa mzuri, hiyo akili yake inaanza, cells zinaanza kukufa. Hiyo nini condition inaitwa birth asphyxia. Mtoto hapati hewa mzuri.
Na wakati mwingine iwapo mtoto ataanguka chini pindi tu anapozaliwa. Hata hivyo, anahimiza kuanza matibabu ya mapema mara tu mzazi anapogundua kwamba mtoto wake anakosa hatua hata moja anapokuwa.
Tafadhali shika hizi ma developmental milestone of your child. Mtoto akifika hii umri anatakana afanye kitu gani? Mtoto akifika hii umri anatakana, kwa sababu mtoto akifika like 3 months, hiyo mtoto wake anatakana hii shingo na hii kichwa iko very stable, haianguki nyuma ama iendi mbele, iko very stable at 3 months. Mtoto akifika at 6 months, huyo mtoto anatakana kuwa amekaa independently, kaa vizuri sana. Lakini kama mtoto amefika 4 months unaona bado shingo hivi, ama amefikisha 7 months unaona bado mtoto hajakaa, tafadhali utembelee hospitali yoyote. Kama wewe ni mzazi uko na mtoto kama huyo, tembelea hospitali yoyote kufanyia assessment, alafu mtoto wako atasaidiwa mapema kabla.
Naye mtawa Euphemia Malesi anasema inasikitisha sana kuona kwamba mara mingi wanaume hujitenga na familia zao na hata kukosa kuwajibikia watoto hawa iwapo wanapatikana katika familia zao.
Hutaona baba akikuja akileta mtoto wake, hutaona baba akisindikiza mtoto, hata kama ana gari atapatia driver, driver alete mtoto na mama yake. Hasa hiyo inatufanya tunafikiri hawa watoto walemavu ni wa wamama, si wa wababa. Na mtu kupata mtoto lazima awe na mtu mwanaume mwenye amempa hiyo mimba.
Mtawa Josephat anasema wanakabiliwa na changamoto si haba hata wanapojizatiti kuwalinda watoto hawa.
Ni wazazi kukuwa responsible kuleta watoto kwa shule, mpaka ufuatilie ndio walete. Na shida pia na hao kulisha hao watoto. Wasichana ni wengi kwa wavulana, so chumba dormitory ya wasichana haitoshi, tunahitaji dormitory ya wasichana. Tuko na shida na maji, tume protect the spring but how to get a pump to pump water to the To the school is a problem. To employ qualified staff wenye wanaweza kutusaidia effectively ni shida, kwa sababu hatuna fedha za kuwalipa.
Lakini licha ya ulemavu unaowakabili, watoto hawa wamejishughulisha na kazi hii ya kushona vitambaa na vibeti, kazi wanaoifanya vizuri sana.
Tungekuwa na ile nini sosi ya kuleta hiyo kununua uzi, tungekuwa wenyewe tunauza, lakini sasa kwa vile tunapata usaidizi kutoka kwa wazazi kuleta uzi washone waende nazo na wazazi wanauza.
Mimi najifunza kushona kitambaa na tena najifunza kushona na kujifunza kukanyaka kicharani na tena madam nilifunza kutengeneza baka.
Wanasema ulemavu si kizingiti cha kufanya lolote ambalo utakalo maishani, ama kwa lugha ya Kimombo ambao wengi wamezoea sana, disability is not inability. Makao ya watoto ya St. Joseph's the Maker yanayoshughulika na kuwatunza na kuwalea watoto wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali yamejizatiti katika kuimarisha maisha ya watoto hawa. Watoto hawa mbali na ulemavu wao, mtazamaji, wameweza kujifunza taaluma mbalimbali. Kuna wale ambao wamejiwezesha kushona vibeti vya kupendeza kama hivi, mbali na kushona begi maridadi kama hizi hapa, na vile vile shanga kama shanga huu ambao nimeweza kuvalia shingoni. Na mbali na hiyo pia kuna vitambaa vya kupendeza ambavyo kulingana na rangi labda ambayo utataka unaweza kutengenezewa. Na haya yote, mtazamaji, yanafanywa na watoto hawa ambao wengi katika jamii wamedharauliwa na hata kutelekezwa na wazazi. Na basi himizo ni kwamba usiwadharau watoto hawa, kwani licha ya changamoto za maumbile zinazowakabili kuna lile ambalo wanaweza kufanya katika jamii. Millicent Kubai nikiripotia West TV kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.